Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support. Hey guys, I appreciate all of you. My new subscriber, thank you so much and welcome to the family. The returning subscriber, I appreciate your support guys. So guys, mimi niko hapa kwa hawa ma haters leo. I think you guys have video ya Dem wa Facebook yenye ameenda huko Ngemi, Naivasha, na bado anaenda Eldoret. Kunini kwa hiyo ni ya phone place. So you guys, mimi nauliza hao wenye wanashinda wakimtukana na kumuongelea vibaya na kusema venye Dem wa Facebook hakuna mahali anaenda, especially wale wenye wakisemanga ati Dem wa Facebook hakuna mahali anaenda. So how do you feel guys mkimwona ana nini anazidi kusonga kila siku? Mna feel aje nyinyi kama nyinyi? Cause tangu mwanzo kusema hakuna mahali anaenda hadi saa hizi mimi naonanga tu kila siku Dem wa Facebook ana grow channel, kama ni channel yake ina grow, kama ni nini yake ina grow. Alafu guys, kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie. Some of you don't watch Dem wa Facebook videos. Nime notice video zake mingi saa hizi zime drop views sana. You guys, you don't watch Dem wa Facebook videos. Nime notice pia hata umbea saa hizi pia you guys, you don't watch like you used to watch mkirudia rudia. Guys, let's watch. Let's watch so that her to be up also, to remain juu kila siku. Lazima tuko pia sisi kama fans wake tuna watch vinini zake, tuna watch kabisa. Yani una watch, ukiwatch kama leo unakaa after one day tena unarudi tena una watch tena, ndio hiyo view jihesabu. Alafu guys, don't skip the ads, okay? Hapo kwa for those, yani for genuine supporters, wale wenye supporting tu baby, yani ile tu genuine, si ile wale kwenda na kupofu na kutoka, wale genuine supporters wenye unamsupport ile ukweli, mwende mrudie mwatch video zake, cause nime notice video zake mingi kwa Dem wa Facebook TV na Dem wa Facebook ingine, nime notice video zake zime drop sana views. So guys, tufanye big up kwa kumwachia kabisa. So mimi hata kitu nimefanya ni kuja ni kuongea na haters. Haters ni kuja kuongea na nyinyi. So how do you guys feel, especially wale wenye kuja na pseudo accounts kumtukana kwa page zake, kumwambia oh mara hakuna mahali unaenda, oh mara umeparara, oh mara sijui nini nini, hizo zote. Sasa how do you guys feel mkimwona kila siku anapata deal? Umeona juzi amepata hii deal ya kuna deal fulani amepata mingi sana hivi karibuni. Hii last month yenye imeingia leo, achana na leo ameenda huko penye ameenda Naivasha na wale anaenda Eldoret na bado anataka kwenda tena kwingine. Achana na hizo. Sasa hizo zingine za hii last month zenye imeisha hii imeanza jana. How do you guys feel ukimuona kila siku anazidi kusonga na wewe unashinda ukimtukana? Hapa kwa kumtukana tu kwanza hapa. Unaenda unamtukana mara una nyash, mara sijui una sura, ati hata kupakwa mafuta gani huwezi ng'ara, ati hata usifanye nini huwezi fanywa nini. Sasa mimi nauliza, sasa venye anazidi kugrow, venye anazidi kushine, venye anazidi kuenda mbele kila siku. Sasa wewe una feel aje wewe mwenye alafu unakuja mpaka na pseudo account, unaenda kwa page yake, unaandika vitu hakuna. Nimeona some comments hata kwa hii video post, nimeona some comments hapo, ndio maana nimekuja kuongea pia. Inachangia pia mimi kuja kusema hapa hivi vitu. Nimeona some comments ya mtu mwingine anasema ati huyu hata apelekwe ati aende aishi Dubai, hawezi nini, hawezi change, ati hata hawezi, hata skin color yake haiwezi kuwa poa. Nimeona ingine ati huyu hata alishwe nini, hawezi nona. I was like, unataka anone apelekwe wapi? Nani aliambia kuna kuanga na nini na trophy ya watu wanono? Nani aliambia kuna kuwa na trophy ya watu wenye kuna skin poa? Nani aliwaambia? Nani aliwaambia kuna kuwa na trophy ya mtu ati ya mtu mwenye amejipaka mafuta na shine kushine uso? Nani aliwaambia kuna kuwa na trophy ya vitu kaa hiyo? Hakuna trophy ya vitu kaa hiyo. Hakuna. So you guys sometimes inafahamu na at least hata ukienda kwa page ya mwingine, alafu to make the story worse, wenye wanamtukananga imagine ni ladies. Me I'm like, kwani hawa ladies wako na shida gani? No need uende kutukana mwingine. No need, imagine no need uende kwa page ya mtu uanze kumtukana tu random matusi, unaingia tu, yani mtu amposti vitu zake tu kama kawaida yake tu, amposti tu vitu zake tu. Yani ako tu busy na mambo zake, ameposti tu video yake hapo for her fans waende at least wa watch, wafurahie kazi yenye anafanyanga. Wewe umeenda hapo na pseudo, na alafu tena unakuja na pseudo account. Huna hata adabu. Yo. Sometimes to style up, and sisi as ladies tujifunze ku appreciate wasichana wengine. Jifunze ku appreciate mwingine akifanya kitu. Kumappreciate si lazima uende umpatie pesa. Si Si lazima uende kwa akaunti yake ati ushinde hapo ati ukifanya sijui nini. Hiyo tu kumwandikia, hata kutuma tu emoji ya love. Na alafu pia kama una kitu cha kusema, you don't need to talk. At least wewe like na utoke. Like na utoke. Unajua hiyo machungu yenye unaenda nao kwa page ya mtu kucomment, hata Mungu hawezi kukubless. Wewe hawezi kukubless, imagine. Ukienda kushinda ukitukana kwa channel za watu, ndio ukitukanana, ndio ufanye sijui nini. Hiyo hata Mungu hawezi kukubariki hata kidogo. Hata ufanye nini, huwezi barikiwa. So kitu mzuri ni at least wewe appreciate mwenzako. Ukiona mtu ana nini, congratulate. Mwambie umefanya vizuri. Keep going. Yaani muencourage. Unajua sometimes unaweza onanga mtu anatembea hapo nje, unaona mtu anapata madeals, unaona mtu anafanya nini, but sometimes mtu anakuwa na stress zake tu personal za yeye mwenyewe tu. Mtu alikuwa na mambo yake tu, mtu akosangi mambo, mtu ako na mambo yake tu personal kwa zinamsumbua. So ukienda unaenda kushusha comment ya yenyewe maana kwa video zake, ama wakati unaenda kucomment ama kuandika kitu yenye inamtoa nini, yenye inamfanya yaani inamfanya anakaa asikia vibaya sana, inazidi kumuongeza pressure na stress. Sijasema ati bibi itamuongeza pressure. Yeah, I think amezoea tu, but saa zingine mimi kuongea on her behalf pia mimi nimefeel na feel huwa na feel cause hakuna vile utakuja uanze kukutusi mwingine, si vizuri. Si vizuri. Hakuna utaenda kwa page ya mtu uanze kumtukana tu bure. Unaona? Si poa. Si poa kabisa. Imagine ina faida in any way. Ina tena iongezi kitu yoyote. Nimepost video, kama nimeongea kitu mbaya, kuja hapo chini andikeni, niambie hiyo venye unaenda, hujaenda vizuri. Mimi kama mtu mkubwa nitajua, huyu mtu ananisupport, aliniambia sijaenda vizuri. Kama vile bibi watu tunamwambianga, au usifanye hivi. Unajua sisi kama fans wake tunamwambianga usifanye hivi, usipite hivi, anatulianga. Apitangi. Yeye ana making tu sure kitu yenye tunataka sisi kama fans ndio anatudropia. Kitu tunataka sisi kama fans anatudropia. So sometimes kutukana haina faida. And me, for me, I'm so happy at least anazidi kushine no matter what, no matter watu wanamtukana, no matter nini, no matter yani anazidi tu kuenda. Anazidi tu kuenda. Alafu pia mimi kitu nafurahisha tena sana ni at least ameshikilia Mungu. Alafu tena kitu kingine inanifurahisha sana ni at least ako na masupporters wale genuine, wanamsupport kabisa. But please guys, mimi naomba tena please, aki get watching video za baby. Video za baby aki saizi kuna nimeona video zake mingi hazisongi guys. Let's consider that. Consider watching her videos. Share the video na rafiki zako, kama uko na rafiki zako share na wao. Alafu guys, usiwatch nusu. Unajua ukiwatch nusu YouTube haipush. YouTube haipush. Una watch at least full. Una watch yote at least YouTube pia ipush video. Ukiwatch nusu nusu kwanza, especially mtu kama yeye, unajua anategemea kwa YouTube at least apate kapesa nini, ajisongeshe kimaisha. Kando na brands, pia YouTube pia ni bado ni business yake. So let's push her business genuinely. Tusiwatch nusu na tusitukanane. Wale wa matusi please kaeni, please, ati hii si yenu, hii si yenu kabisa. Wale wa matusi tafadhali kaa mbali kabisa na hii, na matusi zako hazita kupeleka mahali. So guys, thank you so much for the love, thank you for the support, thank you for everyone who is commenting on my videos. I appreciate all of you guys, and thank you so much for your mmekuja hapo mkaniambia na nimeelewa kwa wenye wameniambia. Thank you so much guys, and I appreciate all of you. Blessings to you. Don't forget to like, don't forget to subscribe the channel if you haven't. Leave a sweet comment there. I will leave any comment you feel iko comfortable. Thank you so much. Blessings to you all.